Eneo hili la Ilemi na Mbeya kwa ujumla, uhalifu unapungua kwa kiasi kikubwa ama kumalizika. Basi niwashukuru tu kwa ushirikiano ambao mmeuonyesha, lakini pia utekelezaji zaidi tuuone baada ya kumaliza maadhimisho ya mchezo huu.
Mtoto wa kike naye akiona babake anatukanwa maneno magumu mbele yake, inamwathiri yule mtoto kisaikolojia. Anaweza akafika akawa mkubwa asitamani kuoa, kuolewa, au mtoto wa kiume asitamani kuoa baada ya kuona vile vitendo ambavyo wazazi wake walikuwa wakifanyiana. Kuna hii kitu wazazi wanatelekeza watoto wao, wanadhani wanakomoana kwamba mimi nakutelekezea watoto utajua mwenyewe, na mama naye anasema na mimi naondoka na watoto wangu, sitawaleta kwako na hutakaa uwaone. Wao wanadhani wanakomoana wao, lakini wanawakomoa hao watoto wadogo, kwa sababu mtoto anatamani alelewe na baba na mama, na ndiyo sheria ya mtoto inavyotutaka.
Afande, nikukaribishe kwanza kabisa uweze kuongea na halaiki iliyofika hapa kwa malengo makubwa ya polisi jamii, wananchi wapate kukuelewa, ambayo ni maelekezo ya Afande IGP, lakini maelekezo ya kamishna wa polisi jamii, lakini pia ambaye ndio mlezi wa kanda ya nyanda za juu kusini, lakini pia nawe kama mkoa, mwenye mkoa una mikakati yako ya kuhakikisha kwamba uhalifu ndani ya mkoa wa Mbeya unakwisha, wananchi wa Mbeya na wananchi wote wanaokuja jiji la Mbeya wanaishi kwa amani na usalama, kwa kuwa upo na unatekeleza jukumu hili la kulinda maisha ya watu na mali zao.
Kwa kweli niwapongeze sana kwanza kwa mwitikio wenu, lakini pia kukubaliana na hii somo ambalo tunaitoa sisi jeshi la polisi kupambana na uhalifu kwenye maeneo yetu. Nyinyi wenyewe ni mashahidi na mnatupa ushirikiano mkubwa. Kata ya Ilemi sasa hivi ni salama. Nichukue nafasi hii sasa kuomba viongozi wa kata zingine waige mfano wa kata hii ya Ilemi, waone ni nini tulichokifanya, na tutakwenda kata moja baada ya nyingine kuhakikisha kwamba uhalifu mwisho wa siku katika mkoa wetu wa Mbeya unakwisha. Wapo wachache ambao bado hawajatuelewa, sisi tunaendelea kutoa elimu, lakini tuwaombe sana wananchi waendelee kutupa ushirikiano, hususani kwenye swala zima la kutoa taarifa za wale ambao ni wahalifu. Mimi nawaita wakataa pema. Kama tumetoa elimu hii kwa kiasi kikubwa, bado tunataka sasa wao wenyewe tuwakusanye, tuwape elimu. Wasipotusikia, ndio maana nasema ni wakataa pema tu, watatafuta mahali pa kwenda kukaa. Lakini katika jamii hatutaki uhalifu. Hatutachoka kutoa elimu sisi jeshi la polisi kupitia wakaguzi wa kata waliopo, askari wa kata tuliowapanga huko, lakini na viongozi mbalimbali wa serikali na chama ambao tunashirikiana nao katika kata, pamoja na askari wote katika mkoa huu wa Mbeya ambao wanatoa elimu. Haya ni maagizo ya mkoa, lakini ni maagizo pia ya mkuu wa jeshi kwamba tuwafikie wananchi, na tutakwenda kata kwa kata, kijiji kwa kijiji, ili mwisho wa siku elimu hii ya kuzuia uhalifu, ukatili kwa vijana wetu, watoto wa shule. Tunashukuru sana, mmeona watu wa dawati la jinsia na watoto wametoa elimu, viongozi wa kata wametoa elimu, mwalimu wetu ambaye ni afisa michezo wa wilaya ametoa elimu akiungana na mkurugenzi wetu pamoja na mkuu wetu wa wilaya, bila kumwacha mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa ambaye ni mwenyekiti ambaye ni mkuu wetu wa mkoa, na yeye tuko naye bega kwa bega na wakuu wote wa wilaya kwenye wilaya zote za mkoa wa Mbeya. Mnaona jinsi ambavyo tunapambana na uhalifu. Kwa hiyo wale wahalifu ambao bado wanataka kutusikia, sisi hatutachoka kuwapa elimu hii ya kuacha uhalifu kwenye jamii. Ni watoto wetu, ni ndugu zetu, ni rafiki zetu. Sisi tutaendelea kuwapa elimu, kuwahubiria ili mwisho wa siku Mbeya iwe salama. Niongelee swala la watoto wadogo ambao tumekuwa tukisikia kesi mbalimbali za kubaka, kulawitiwa, Jambo ambalo sasa hivi limekuwa likijitokeza sana kwenye jamii. Wapo watu tunawaona mtaani. Mi nafikiri kidogo ili sisi jeshi la polisi tukaona kwamba tukisema tupambane nalo kwa njia ya kutumia kukamata, peleka mahakamani, bado tunapeleka, lakini tunaona bado matukio yanatokea. Sasa tukasema tuje sasa kwa viongozi wa dini watusaidie kupita sasa kwenye makanisa na wao watusaidie. Tukaona hiyo inatusaidia na kwa kiasi fulani watoto wameweza kuwa salama. Lakini tunawashukuru sana wazazi kupitia uongozi wa kata, viongozi wa dini na wa serikali pamoja na chama, wamewaomba wananchi walete watoto wao kupata elimu. Kwa kweli tumeshukuru sana, watoto wamekuja kwa wingi sana, watoto wachanga kabisa, wadogo kabisa, wale ambao hawajaanza shule, watoto ambao wameanza shule na wale ambao wako mtaani tu ambao hawajapenda shule lakini na wenyewe wameweza kufika. Mmeona watoto wa shule za msingi, sekondari wako hapa. Hii yote ni matunda ya wanasiasa, viongozi wa dini pamoja na viongozi wa serikali kutuunga sisi mkono kwamba kila mwananchi, kila mtoto apate elimu hii. Tumewashukuru sana wazazi, wametuletea watoto, na watoto hata sasa hivi ukimwambia nini polisi alisema, anakuambia tumekatazwa tusichukue pipi wala pesa kwa mtu ambaye hatumfahamu, na tukichukua kitu hicho akitupa hela tukimbize kwa mzazi tumwambie kuna mtu ametupa pesa, ametuambia tukanunue pipi. Hii yote ni kutaka tuwape tuwajengee msingi watoto kuanzia chini, wajue namna ya kujilinda.
Jambo moja linalosumbua sana katika mji ni vibaka na wezi, na ukija kuangalia zaidi mambo ambayo yanasumbua sana katika mji ni uhalifu. Sasa sisi kama kanisa tumeamua na sisi kuweza kumuunga mkono RPC pamoja na askari kata Elibariki kwa ajili ya kuinua vijana, kwa maana mwaka huu ni mwaka kuinua vijana, kuinua watu. Sasa sisi tumeamua kabisa tuweze kuwainua vijana ili waachane na mambo mabaya, kwa maana katika kuwainua moja kwa moja katika ulimwengu wa roho lazima watapona.
Haya mashindano tumeandaa kwa ajili ya kuweza kuwakutanisha vijana pamoja na kuweza kuwapa elimu, hasa elimu kuhusiana na masuala ya kihalifu, lakini pia kuhusiana na masuala ya unyanyasaji wa kijinsia, ukatili dhidi ya watoto na mambo mengine. Tuliona kwamba jinsi ya kuwapata vijana kwa wakati mmoja kuweza kuwapa elimu ilikuwa ni tabu kidogo. Kwa hiyo nikabuni, nikaona ni vema nikaanzisha mashindano ya mpira, kwa sababu mpira ni kila mtu anaupenda. Ni rahisi kuwapata vijana wengi kwa wakati mmoja na kuweza kuwapatia elimu hii. Kwa ujumla nina imani kubwa kwamba baada ya mashindano haya kutakuwa na mabadiliko sana katika kata hii ya Ilemi. Kulikuwa na matendo ambayo yalikuwa yanafanywa na vijana, hasa matendo ya uchezaji kamari, uvutaji bangi na matukio mengine ya kihalifu yanayofanana na hayo. Lakini kulingana na elimu ambayo nimeendelea kuwapa tangu mashindano haya yameanza, kumekuwa na mabadiliko makubwa. Lakini ninaamini mpaka mashindano haya ambayo tunayamaliza leo, baada ya hapo kutakuwa na mabadiliko makubwa sana tofauti na jinsi ilivyokuwa mwanzo. Katika mashindano haya tumeandaa zawadi mbalimbali ambazo washindi watapewa. Mshindi wa kwanza nimeandaa atapata kombe, atapata mbuzi, atapata mpira na pia watapata jezi seti moja. Mshindi wa pili pia tumefikiria naye apate zawadi, yeye atapata jezi, atapata mpira. Lakini pia timu zote sita ambazo zimeshiriki, ambazo ni timu za mitaa, tuna mitaa sita, lakini timu zote tunatarajia kuweza kuwapa zawadi, na kila timu ambayo imeshiriki itapata zawadi ya mpira mmoja, ili watakapomaliza mashindano haya mazoezi yasiishie hapa.
Haya mashindano tunashukuru waliobuni utaratibu huu kwa sababu utasaidia mambo mengi.
Inakuwa nini hiyo? Sijui. Bado ilikuwa haijatoka. Vijana tena wa Masewe wanaendelea kucheza. Masewe waliovalia jezi nyekundu ni Masewe na waliovalia jezi za bluu, ndugu mtazamaji wa fainali hii ya Polisi Jamii Cup, namaanisha jamii kwa kushirikiana na jeshi la polisi.
Vijana wengi huwa wanakosa shughuli za kufanya, lakini kupitia michezo watakuwa wanajitambua. Kuhusu ukatili wa kijinsia, ni kweli mambo mengi yanatokea katika familia, lakini utakuta familia zingine zinakuwa ni waoga kuyatamka au kuyapeleka mbele ya viongozi, hata kiongozi wake wa jirani ambaye ni balozi.
Nadhani unaona vitu vinaendelea kuwa vizuri kabisa, mambo yanaendelea kuwa vizuri. Na hata brother hapo, brother Bongo, naona chukua tena.
Ni 30 kwa 60, 30.
Alafu kuhusu hawa watoto wadogo, ni kweli yanawakuta, tunayasikia kwa watu, hata kwenye vyombo vya habari.
Haya, tukio hili liko live na hivi sasa wanaendelea kuseti mambo.
Ni sisi wazazi tukiwa makini sana na watoto.
Baada ya dakika kadhaa tutakuwa live YouTube.
Kwa umri wangu huu mimi nina wajukuu, tukiwa tunashirikiana na majirani kuangalia, je, mtoto wa jirani mbona haonekani?
Wewe ingia tu YouTube utaliona tukio live, lakini ukitaka muone andika Richard, na baada ya hapo utapata.
Huenda haonekani, kuna jambo baya limemtokea.
Haya, piga atalala. Sawa kabisa.
Kumbe wapo wanaowalaghai kwa kuwadanganya, kwa kuwapa hela ndogo, kuwanunulia pipi, anamuita njoo hapa, alafu wanaweza wakaenda wakamfanyia mambo ambayo sio sahihi zaidi.
Ilikuwa ni hili, unalizungumzaje brother Bonge? Ya, hili limekaa vizuri. Ni shuti kama lilienda mwambao wa kipepeo. Tunamfananisha aliyepiga shuti kama Mayele hivi. Najua hapa na pale.
Ukatili utaendelea kuwepo, ila tukishirikiana jamii na vyombo vinavyohusika kuratibu haya mambo ya maisha tunayoyaishi sisi, ukatili wa kijinsia utapungua.
Tukio hili baada ya dakika 10 litakuwa live YouTube. Hata ukiwa una simu ingia tu YouTube, andika Richard, na baada ya hapo utapata matukio yote live yanaendelea na mtumishi wa Mungu Richard. Lakini pia
Kwa majina naitwa Sikitu Robert Msomba, ni afisa mtendaji kata ya Ilemi. Kipekee kwanza tunamshukuru Mungu kwamba alikuwa pamoja na sisi tangu tumeanzisha ligi hii mpaka leo tunapofikia kwenye hitimisho. Lakini uanzilishi huu ulifanyika na polisi kata wetu Afande Elibariki kwa kushirikiana na ODC ambao ni kata ya Ilemi. Lengo la mashindano haya ni ya kuhakikisha usalama wa raia unapatikana, lakini pia taarifa za kiuhalifu zinapatikana kirahisi kupitia kwa wanajamii wakishirikiana na polisi bila kupata hofu yoyote kuonana na polisi na kumpa maelekezo ya uhalifu mahali popote. Na kwa kata yetu tunaamini kabisa kupitia jambo hili ambalo limekwenda kufanyika lililofanywa na Afande Elibariki litakwenda kubadilisha mambo mengi ambayo ni makubwa na machafu ambayo yalikuwa yanafanyika ndani ya kata na kuhakikisha kata yetu inakuwa katika usalama wa hali ya juu, hasa kwa wavutaji bangi, wacheza kamari.
Kwa kweli lengo la mashindano haya ni mazuri sana. Lengo ni kuwaelimisha jamii kuhusu unyanyasaji wa kijinsia na unyanyasaji kwa watoto. Elimu iliyotolewa hapa kwa kweli ina manufaa sana. Kama ukizingatia sasa hivi hali halisi ilivyo, watoto wetu wadogo wamekuwa wakifanyiwa vitendo vya kikatili sana na watu wazima ambao ni walezi wetu, wengine wazazi wetu, wengine jamaa zetu, tena watu wa karibu. Kwa kupitia elimu hii kwa watoto hawa itawasaidia kujua haki zao za msingi. Kwanza kuwakwepa, na je, ikitokea amefanyiwa afanye nini? Tumemsikia pale afande ametoa maelekezo mazuri, na pia ametoa maelekezo kwa upande wa sisi wanawake na wanaume, jinsi ambavyo tunaweza kunyanyasana. Mwanamke anaweza kumnyanyasa mwanaume, mwanaume anaweza kumnyanyasa mwanamke. Ni jinsi gani tuishi katika jamii yetu ili kuepuka hivi vitendo vya unyanyasaji. Kwa kweli mimi nimpongeze sana Polisi Kata Mr. Elibariki kwa kitu alichokifanya, na kama nilivyoongea mwanzoni, nimuombe Mheshimiwa RPC kwamba hiki kitu kikifanyika kwenye kata zote za halmashauri ya jiji la Mbeya.
Michezo inatusaidia kama sisi vijana kupata ajira, kuonana na watu, kupunguzia uhalifu kama hivyo. Alafu tukija kwenye swala la uhalifu, kama shughuli kama hizi zinasaidia vijana wengi kuwa kwenye eneo kama hili hapa hivi na kupunguza uhalifu, kwa vijana wengi wanakuwa wapo kwenye maeneo kama haya.
Sana polisi kata kuhamasisha michezo ya kata ya Ilemi, ujambazi utakwisha.
Naona hii inaenda kwa jina la Polisi Jamii Cup.
Namshukuru sana huyu
Basi yule anayenipambania maji ikimpendeza tena ataniletea hapa kati ya sauti hapa.
Bariki. Mungu ambariki kwenye kata yetu ya Ilemi. Wizi ulikuwa mkali na kupiga nondo, lakini kwa elimu hii vijana wote wamekusanyika hapa, wamepunguza uhalifu.
Ya, tunaendelea kabisa na matangazo haya moja kwa moja. Mashambulizi ya moto kweli kweli, mashambulizi ya moto.
Uhalifu Ilemi inawezekana kwa Bariki.
Mkabidhi sasa,
Kabisa. Tumshangilie kwa makofi na vigelegele.
unamkabidhi sasa mkuu wako wa kitendo ama mkuu wako wa ulinzi hapa mkoa wa Mbeya, naye atakabidhi rasmi. Tunataka shangwe watu wa Manga, wa nani, wa Masewe.
Haya.
Masewe! Bado shangwe hazitoshi, bado shangwe hazitoshi.
Oh, punga mkono, punga mkono, punga mkono, punga mkono, punga mkono. Wow. Wow. Kiwa kabisa.
Safi kabisa.
Tukaichafue meza, maneno maneno si kitu, majumba magani si kitu, tuyapuzie mama mama, iyo twende wote, iyo twende wote, iyo twende wote. Maswaga.